Mutai ametoa onyo kali kwa wafanyakazi wa kaunti hiyo wanaojihusisha na vitendo vya ufisadi, huku akisisitiza kwamba tabia hiyo haitakubalika katika uongozi wake. Matamshi yake yanajiri baada ya kukamatwa kwa mkuu wa idara ya ardhi katika kaunti ya Kericho, Ismail Kipngeno Kosgei na tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC. Kosgei alishikwa kwa tuhuma za kuomba hongo ya shilingi 200,000 kutoka kwa mwananchi ili kurahisisha mchakato wa uhamisho wa ardhi. Gavana Mutai sasa ametaka EACC kuongeza juhudi zake katika uchunguzi wa ufisadi Kericho, huku akisisitiza kuwa ufisadi ni adui mkubwa wa maendeleo na ukuaji wa nchi.
I also saw in the news and confirmed that one of our officers, who I think has been is the director in the Department of Lands.
What is that? What is that? Secondly, I did not also go to where we are today, and it is a right for people to fight for what they want. And I want to apologize that maybe in one way or the other one we might not have been handled well. But again, security of our county was to receive 400 billion.
Na bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo kwa sasa inatupeleka katika pumziko mafupi, lakini turejee, tunakuja na mengi zaidi tukirejea, na ambapo nitakuwa na kujuza taarifa kemkem pamoja na mjadala ambao tutakuwa nao hapa studioni kuhusiana na mustakabali wa taifa, kipindi hiki ambapo maandamano tayari yamerejelea. Tutakuwa na wageni hapa studioni akiwemo Nicholas Oyo.